Ni kukumbushe tu so kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification baada ya kengele kuja. Na kwa wewe ambaye usha subscribe nikwambie asante na Mwenyezi Mungu akuzidishie ulipopungukiwa. Yeah. Nikwambie today nimekuletea update kali ni kuhusiana na mwanadada mrembo kabisa. Tunajua mwanadada Hamisa Mobetto ni mmoja ya wanadada wachakalikaji, na siku ya Jumatatu mwanadada Hamisa Mobetto alitunukiwa tena kuwa brand ambassador wa Aprima, nywele za Aprima. Tunajua mwanadada Hamisa Mobetto ni mwanadada wa anayejihusisha na staili nyingi kuvalisha watu. Tushaiona amemvalisha mtu mzima Diamond Platnumz kwenye tukio la Zuchu, I am Zuchu EP, na tumeona amewavalisha watu kibao, amemvalisha hata mwanadada Tanasha Donna kwenye nyimbo aliyoimba na Masauti ambayo inatambulika kwa jina la Lai. Ule unyama wote mule ndani Tanasha, yani aliyehusika ni Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto amemvalisha Tanasha, na Tanasha na Hamisa Mobetto wameonekana kuwa na ukaribu kutokana wote wamezaa na mtu mzima Diamond Platnumz, kwa imekuwa ukaribu wao umewashangaza watu wengi mitandaoni kwa sasa, lakini so far ni muunganiko mzuri kwa sababu ni muunganiko kwenye kazi, wanaonana fresh safi. Na tumeona Diamond Platnumz juzi kati alienda kumcheki mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni D Dylan. Alienda kumcheki, tumeona nini amempelekea na zawadi. Zawadi aliyompelekea imewashangaza Watanzania, ni zawadi ambayo amempa cheni ya milioni 50, na hicho kitu ambacho kimetendi mtandaoni na kinaumiza vichwa vya watu kwa sababu sio kawaida kwa msanii Diamond Platnumz kufanya vitu kama hivyo. Tulisikia kwamba ana perfume ya 1.5 milioni, yani milioni 1,500,000. Kwa hiyo Diamond Platnumz anaonekana ana pesa sana, ni CEO boss mkubwa sana kwa sasa.